Mimi nitazungumzia namna ya kustiri utupu, namna kustiri utupu. Wamesema na chuoni, auratul rajuli, utupu wa mwanaume, ma baina suratu warukba, baina kitovu na magoti. Ajabu kubwa, utakuta watu wazima mtu na midevu yao amevaa kipensi anatembea magoti wazi. Maskini hajijui, kila hatua analaaniwa na Allah, eti sababu anakwenda baharini. Haifai wazee wangu, baba zangu, mnatembea uchi. Wa auratul mar'at, na utupu wa mwanamke, jamiu badaniha, mwili mzima, illa alwajha alkafaini, isipokuwa uso na viganja viwili. Hebu tujiulize, wakina mama tunajistiri kisheria? Tunawaona wengi mitaani wanatembea vichwa wazi, mabega wazi, viguo vifupi. Hamuoni kama mnatembea uchi? Hamuoni kama mnatembea uchi? Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Man tazawaja, mtu mwenye kuoa mke, yuridu al-afaf, akikusudia kujihifadhi na zinaa, fahaku ala Allahi, basi ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu, anhu, kumsaidia mtu huyo. Wakala aidha, na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annikahu min sunnat, ndoa ni katika sunna zangu. Faman raghiba an sunnat, na mwenye kuziacha sunna zangu, falaisa minni, basi pamoja nami. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya maashara shababi, enyi kongamano la vijana, manistataa minkum alba, kwa mwenye uwezo wa kuimudu ndoa, faliyatazawaju, basi na aoe, fa innahu akhdhu lilbasar, kwani huko kuoa kunalifumba jicho la kutazamia machafu. Waman lam yastati', na asiyekuwa na uwezo wa kuoa, fa alaihi lisaum, basi ajilazimishe kufunga, fa innahu lahu wijau, kwani huko kufunga ni kinga kwake yeye kutotazamia zinaa. Enyi vijana wa Kiislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatoa amri kwa mwenye uwezo na aoe, sio kuwachukua watoto watu na kuwafungia ndani na kuanza kufanya nao zinaa. Hilo halifai na ni dhambi kubwa. Na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'u, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, ni bora ya starehe, almar'atu sariha, ni kupata mke mwema. Wabillahi tawfiq. Uktikum Najmat binti Mahmud. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Raikha masafaratu ila awal ila Sham, kuchunga kwake mbuzi na safari yake ya kwanza kuelekea Sham. Kana sallallahu alaihi wasallam fi safar, alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndogoni mwake, yalan ghanama, akichunga mbuzi, ahli Makka, wa watu wa Makka, biujrati aithu minha, kwa malipo na akiishi kwa malipo hayo. Walamma balaghat taasati min umrihi, na alipofika umri wa miaka 9, safari ila Sham, na safari ya kuelekea Sham, ma ammihi Abu Talib, pamoja na babake mdogo Bwana Abu Talib, bitijarati, kwa ajili ya biashara. Walamma qarabu min Busra, na apokaribia mji wa Busra, raahu rahibu Bahira, alimuona mtaa wa kiume aliitwa Bahira. Fakhbala ammahu, akamwambia ami yake, biannahu sakun akhali nibiyai, kuwa huyu ndiye atakayendee mwisho manabii.
Watalaba minhum arjaa bihi, akamuomba rejee naye, khaufa alaihi, akofia juu yake, min aduwi dhakabuha wa maduwa dhakumdhuru fi kutubi ahli lkitab, zilizotajwa na watu wa kitabu. Enyi wazee wangu wa Kiislamu, tunaona jinsi gani Bwana Mtume jinsi alivyojishughulisha na kazi mbalimbali utotoni mwake, akichunga mbuzi, kondoo, lakini si bure kwake alipo kwa miaka 9 kaanza kufanya biashara. Kwa hiyo naifanya kujifunza, sio maana mtu achunga mbuzi tu, muhimu kujishughulisha kufanya kazi mbalimbali, lakini tu kipato kiwe cha halali.
Tastaajiru rijala maliha, na alikuwa akiwaajiri wanaume katika mali yake. Wakad ikhtartuhu lihadha amali, na alimhitaji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi hii. Liannaha samiat bisidqihi, kwa sababu alizisikia sifa za ukweli wake, wa amanatihi, na uaminifu wake, wa akhlaqihi sharifa, na tabia zake njema. Wakana mau khadimuha Maisara, na alikuwa pamoja naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumishi wake Mama Khadija anaitwa Maisara. Fabaa na bitagha, wakauza na wakanunua. Warajaha bilihin adhim, na wakarejea na faida kubwa. Wazee wangu wa Kiislamu, katika historia hii tunafunza kwa kweli na uaminifu. Ukiwa na vitu kama hivi hata ajira utapata, lakini kila unapowekwa unaiba, unamwongopea bosi, lengo upate kula tu. Hilo halifai. Mwisho wa siku unajikuta na kosa kazi kila unapokwenda. Allah atupe imani na yaqini. Wabillahi tawfiq.
Yatanazalu rabbuna, kuteremka Mola wetu, kula laili, kwa kila usiku, ila samai dunia, katika wingu la dunia, hina yaboka, inapobaki theluthi, thuluthu laili al-akhir, ya mwisho ya usiku. Fayaqulu, na unadi, man yad'uni fastajibu lahu, nani aniombaye nipate kumkubalia. Man yasauni fautiyahu, nani aniombaye nipate kumpa. Man yasauni faghfira lahu, nani aniombaye msamaha nimsamehe. Rawahu Bukhari. Enyi wazee wangu wa Kiislamu, Allah ametupa nafasi kubwa sana ya kuomba shida zetu, lakini sisi tunalala tu. Wengine hiyo alfajiri hatuswali, tunalala tu, alafu mwisho wa siku mlalamika maisha magumu. Tuzindukeni Waislamu, ibada za usiku ni muhimu. Tumuombeni Allah atufanyie wepesi. Wabillahi tawfiq.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhisha juu ya kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama alivyofaradhisha aliyopita kabla yenu ili mpate kumcha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhisha funga lengo tupate ucha Mungu. Enyi watukufu wa Kiislamu, tushaamrishwa kufunga. Hebu kwanza tuangalie hiyo funga nini maana yake, na tuangalie aliyokuwa wajibu kufanya wakati wa funga. Sio tunafunga kumbe tunakaa na njaa. Masomo nini funga? Huwa al-imtinau anil akli washurbi, ni kujizuia kula na kunywa, waljimaa wa kulli mufattir, na kufanya tendo la ndoa na kila kinachofunguza. Min tului alfajri ila ghurubi shams, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Jamia ayami shahri Ramadhan, mchana wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu wa Kiislamu, haina maana kwa usiku wa Ramadhani ndio watu wanafanya machafu, la hasha, si hivyo. Alama yajibu swamu, ni nani na kwa wajibu kufunga? Ala kulli muslimin, kwa kila Muislam, balighin, baleghe, aqili, mwenye akili, qadirin alaihi, mwenye uwezo wa kufunga, tahir min alhaidh wan nifas, mwenye kutaharika na hedhi na nifas. Kam furudhu saum, ni ngapi faradhi za funga? Fardhani, ni mbili. Aniyatu fi kulli lailatin min Ramadhan, kutiania kwa kila usiku wa Ramadhan. Alimsaku anil mufattirat, kujizuia na kila kinachofunguza. Bal mufattiratu, ni vipi vyenye kufunguza?
Hiya kullu ma yubtilu sawmu wa hiya thamina, ni kila kinachobatilisha funga navyo ni vinane. Al-awwal dukhulu shay'in ila jawfin amdan, kuingiza kitu chochote hadi ndani ya koo kwa makusudi. Athani, ya pili, alhadh, hedhi. Annifas, nifas. Inzalul manii amdan, kujitoa manii kwa makusudi. Aljimau amdan, kufanya tendo la ndoa kwa makusudi. Arida, kuritadi, yani kutoka katika Uislamu. Ataqayu amdan, kujitapisha kwa makusudi. Aljunun, uendawazimu. Hivi ni vitu vinane watukufu wa Kiislamu, ukivifanya au vikukupata basi ujue funga huna. Kwa kumalizia, hebu tuangalie ni masiku gani ambayo kufunga. Kwa kumalizia, hebu tuangalie ni masiku gani ambayo haramu kufunga. Hiya yaumul idani, ni siku ya Idi mbili, Idul Fitr na Idul Adha. Wa ayamu tashriq, na siku ya tashriq, yani mwezi 11, 12, 13 mfungo tatu. Wa ayamu shaka, na siku ya shaka, illa idha wafaqat adatan lahu, isipokuwa ikawafikiana na desturi yake. Kwa maana kama mtu anafuata mwezi wa nchi nyingine na ndio kawaida yake, basi huyu sio haramu kwake kufunga. Au wasalahu bima qablahu, au yule ambaye aliingia siku zilizo kabla yake. Watukufu wa Kiislamu, haya ni masuala ya funga, tujitahidi na pia kuyafanyia kazi. Allah tuafikishe kwa haya. Wabillahi tawfiq.
Swalatu, swala. Ma maana iqami swala, nini maana kusimamisha swala? Maanahu, maana yake, fi'lu salawati lkhamsi, ni kitendo cha kuswali swala tano. Masalawatu lkhamsu, ni zipi hizo swala tano? Ya subhu, nayo ni ya subhi. Wa hiya rakaataini, nayo ni rakaa mbili. Wa dhuhru, na dhuhuri. Wa hiya arbaa rakaati, nayo ni rakaa nne. Wal asru, na asri, arbaa rakaati, ina rakaa nne. Wal maghribu, na magharibi, thalatha rakaati, ina rakaa tatu. Wal ishau, na isha, arbaa rakaati, ina rakaa nne. Madha yalzamu qabla salati, ni jambo gani inamlazimu mtu kabla swala? Yalzamu qabla salati alwudhui, inamlazimu mtu kabla swala ni kutia udhu. Mata waktu subhi, ni wakati gani wa swala subhi? Min tuluu alfajri, kuchomoza kwa alfajri, ila tuluu shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Mata waktu dhuhuri, ni wakati gani wa swala dhuhuri? Min zawali shamsi, kugeuka kwa jua, ila an yazida dhillu kulli shay'un an mithlihi, mpaka kinapozidi kivuli cha kila kitu. Mata waktu al-asru, ni wakati gani wa swala asri? Min huruji wakti dhuhuri, unapoondoka wakati wa dhuhuri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Mata waktu al-maghribi, ni wakati gani wa swala magharibi? Min ghiyabi shamsi, linapozama jua, ila ghiyabi shafaqi al-ahmar, mpaka anapozama mawingu mekundu. Mata waktu al-ishai, ni wakati gani wa sala isha? Min ghiyabi shafaqi al-ahmar, yanapozama mawingu mekundu, ila tuluu alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo wazee wangu wa Kiislamu, kusoma ni lazima. Dini bila kusoma haina maana. Ndiyo maana tumewekewa madrasa hizi watu tusome. Darsa hizi si kwa watoto tu, na wakubwa pia. Na pia wazazi wangu wa Kiislamu, tuwape nguvu walimu zetu kwa kutoa mshahara, kwani wazazi wengine mnarudisha nyuma maendeleo ya madrasa, kwani 5,000 tu mnafanya ubakhili.
Sio kama hamuna, hamtaki, lakini Allah anawaona nyie mnairudisha nyuma dini yake. Ajabu iliyopo, wale wanaotoa pesa nyingi wao wanatoa, lakini hawa wa 5,000 wagumu, wanadhulumu dini ya Allah. Allah atawauliza. Kwa haya machache naomba niishie hapa. Wabillahi tawfiq.